Rafiki yangu, unafikia katika hali kama hii, hali ambayo mimi mwenyewe inanipa huzuni. Mbona yani moyo wako unaumia sana, yani angalia siku zote hizi nasikia unalala hapo unabaki hapo.
Arshad.
Nisikilize, umeolewa na Ashraf sio Arshad.
Ah ah. Ah ah. Arshad.
Ashanti, yaani rafiki yako kweli.
Arshad. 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 Arshad.
Yaani hata sikuelewi mpaka leo hata hujavua ushungi. Nini imekukumba rafiki yangu? Mbona yani ni kama yani umebadilika, yani hata sikuelewi. Mbona ukuwa hivi? Miaka yote tumefahamiana, tumekuwa kama ndugu, mkubwa na mdogo, marafiki zaidi ya marafiki. Please, ingia chumbani.
Chumbani kwa nani? Chumbani kwa nani?
Kwako, wewe si umeolewa.
Kwa nani? Ingia we.
Kwako.
Ingia we ingia.
Ashraf anakuhitaji.
Nani?
Ashraf.
Kama umekuja kuzungumzia jina Ashraf, nenda. Ninamtaka Arshad. Arshad, Arshad peke yake. Arshad. Hapana Ashraf, okay, najua majina yanataka kufanana. Maybe that's why mnachanganyikiwa. Si wewe, si my father, everybody mnachanganyikiwa labda sababu majina yanataka kufanana, but no. Arshad ni Arshad, Ashraf ni Ashraf. Simtaki Ashraf, namtaka Arshad. Umeelewa? Umeelewa? No, please.
Lakini kumbuka mume wako ana kila kitu.
No, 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 no.
Nini unakosa? Nini hasa inasababisha mpaka uwe hivi?
Mume wangu.
Tazama, ana kila kitu. Unaolewa na mwanaume ambaye anajiweza. Unamlilia mtu kama yule ambaye mwenyewe hajajiweza, hajajifikisha sehemu yoyote. Rafiki yangu, please.
Amanda, please stop. Nimeolewa, sitaki. Niko hapa, sitaki. Niko maindoa, sitaki. Na hii kanzu naiona hapa, sitaivua. Not even for one minute, sitaivua. Maana nitakuwa nimevua upendo wa Arshadi kwangu. Sitaruhusu mwanaume wowote ule anione kinyume na Arshad. Ndo mume wangu, ndo ambaye nampenda, na nakwambia we, ukirudi tena kuzungumzia Ashraf, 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 hatujawahi kupigana mimi na wewe, lakini kwa sasa nasikia nimechanganyikiwa, nitakupiga ngumi ya msura sana. Kuomba niache hapa, niko kwenye ndoto nzuri, niko naongea na Arshadi, anakuja kunitoa hapa, na hii kanzu nivue. Ameniandalia kanzu nzuri ambaye tunaenda mbali mbali na wewe mume Ashrafu nini nini. Kwanza hata wewe sio rafiki, umekazeni wewe Ashrafu, mbali na Ashrafu mwenyewe leo sijui Ashanti Ashanti Ashanti. Yeah, leo ndo Ashanti Ashanti. No. Ashanti ni wa Arshad peke yake. So please nakuomba uniache. Niache na penzi langu na Arshad wangu.
Na sasa Ashrafu alikufanya nini mpaka unafikia yani level umeolewa?
Niache. Yeah.
Basi nisame basi.
Sitaki. Sitaki. Nenda, nenda, nenda. Au namtaka Ashraf, nenda. Niache. Niache. Nimsubiri Arshad hapa hapa. Niache.
Yani maisha yake tuliishi naye hakuwahi kuniona ni mkaidi kiasi kama hiki. Nimemjaribu gisi yote, yani hadi ameninyonga kanirusha. Yani nguvu zake sioni kama hata ni za kawaida.
Eh? We.
Mi naona kikubwa tumpeleke sehemu, yani kama ni hospitali, kama ni huko kwa Rujanti wampime akili,
Anyway, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Bwana Bashir.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua dada Amanda, usijali, ni kawaida hii. Hii ni changamoto tu ndogo tu zitapita. Zitapita tu. Na hayo yote najua sababu iko wapi, lakini tutachukulia decision.
au labda ule dereva ule ndo alimfanya hivyo, yani
Usipanic.
Bashir, u dereva Bashir.
sana.
Nisikilize, msipanic.
U dereva Bashir.
Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua wazee wetu wa zamani wamekuwa wanaongelea katika kilugha akisema kwamba kudaha nimbwa bigwiza imisega. Umeona? Kudaha nimbwa bigwiza imisega. Sasa sisi tumeacha ule mbwa amebweka sana. Sasa ameshabweka we, ametuletea paka vihunda.
Unaona, ina maana ya kwamba sisi hapa hivi
Yaani huu driver.
tunanijua.
Huu driver.
Tembuli langu ulijui, vurugu yangu ijui. Acha nikwambie kitu kimoja.
Yaani
Nakwenda kumtengeneza supu.
Yaani kabisa, yaani kabisa, mwangalie kinachowezekana.
Amanda, Amanda usijali. Usijinani tu sana, usijipe stress mengi. Lakini kitu kikubwa tu ni kwamba Jumamosi karibu hapa asubuhi tulipoteza miguu ya dereva. Mimi nakwenda kufanya kitu.
Mimi naumia sana. Rafiki yangu yani amechizika, amekuwa mwenda wazimu kabisa. Sijawahi kumuona katika hali kama hii. Yaani nashindwa.
Qala sha'ir ilamu wa fi nnasi sharrun law bada ma ta'asharu walakin kasahu Allahu thawba al-ghita'i isbir sawfa arshiduka madha.
naam. Naam. Kabisa. Amanda, acha wewe kama gisa alivyosema Bwana Bashir, tutaonana. Sina wasiwasi, tutazama namna ya kufanya. Rafiki yako tutajaribu kuzungumza tena naye mimi.
Sawa, jaribu, jaribu angalie shem, maana
Haina shida, haina shida.
acha tuzidi basi.
Sawa sawa.
Usisahau. Yes, usisahau maana kama dakika 30 au 40 nitakuwa nimesha kuanguka. Usijali, usijali. Sawa sawa. Oh la la. Arshad, are you okay?
I'm very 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 okay. Maana kila napomfikiria Ashanti, usalama wangu unakuwa uko full kabisa. Full, full. So I'm okay.
Unajua nikwambia kitu kimoja. Wewe ni zaidi hata ya paka. Lakini so just tuachane na hayo. Today I have a good mission. Na hiyo mission atakayetumika ni wewe, sio mimi. I think so ushaona hapa gisi palivyo hapa hivi. Ulinzi umejaa kila mahali. Ulinzi uko kila mahali. Hata nikichukua walinzi wangu wote nikawatoa kaenda zao, hii mihindi yo peke hii hauwezi kaivuka hii. Inayo formation ya kijeshi itakupiga tu. So najiamini tu sana kama nina ulinzi. Mission yangu ni hii. Nataka uende kwa Ashraf ambapo yupo Ashanti, na uende kumwambia ya kwamba kuanzia leo na kuendelea mpaka mwisho wa dunia haumtaki kumuona na wala hautaki kuwa na yeye katika maisha yako. Hiyo ndio mission ambayo nataka kupatia, na ukifaulu hiyo mission unakuwa huru, unakuwa salama. Maana hadi sasa hivi tunaongea ni mke wa mtu, ila anakosa amani for you. Sasa nataka kitu kimoja, unakwenda pale unasema haya maneno, la sivyo hayamkuti mbwa peke yake, hata binadamu huyo anamkuta. Natambua kuwa mwanadamu kama yuko katika matatizo, hata majani huwa yanamtega na yanampiga mbali mbali kabisa na kisikia chuma. Sasa ole wako kwenda kutereza, ulete mambo yako ya ujinga ujinga, eti ngo mapenzi ni upofu, sijui mapenzi ni nini. Nitakutafuna mzima mzima. Damu yako nishailamba, imesikia sukari sana, iko fresh kabisa, soft ndani ndani. Hasa ukileta ujinga, nyama yako naikanga naifanya kuwa ni kitoweo cha kwangu milele. You understand?
Au usijali. Kama nitaweza kumwona Ashanti macho kwa macho, nitaweza kumtamkia yale kwa moyoni, hasa hayo ambayo umesema ndio atakayeniwea njia. Wala usijali, hilo tu, hilo tu.
Ashraf, ndio maana ukubali sana.
Yeah.
Useme na kupata manyanyaso na mateso.
Yeah, just nimuone mwenyewe face to face, ile alikuwa moyoni kupitia njia utakuwa umenikatia.
Hii ni kawaida tu. Huyo ni wanaume. Huyo ndio wanaume.
Simama kidume. Pole pole sana, pole pole pole. Pole. Kidume.
Mbona kazi ndogo tu.
Nitafurahi sana ukifanya hivyo. Kaa chini wewe.
Arshad,
Tulia.
umemfanya? Ashraf, umemfanya?
Ashanti, tulia, tulia.
Ashraf, niache.
Tulia, tulia kwanza.
Umemfanya nini? Huh? Ashraf, how can you do something like this kweli? Niache.
Tulia mama, tulia kwanza.
Umemfanya nini?
Hebu tulia kwanza.
Bashar, wewe kweli?
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Amanda, niache.
You.
Tulia. Ashanti, tulia kwanza.
Keep quiet.
Tulia. Ngoja tuone nini inaendelea.
Ashraf.
You.
Tulia.
Nasema hivi, baki hapo ambapo ulipo. Ukitaka kujaribu kufuata wapi ambapo amekaa, nitamvuruga, nitamchokonoa na kumvuruga.
What? No, Ashraf, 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 Ashraf. Kama unataka ni Amanda niache, Amanda niache.
Please, please, nisikilize Ashanti.
Kama unataka nikuchukie for the rest of my life, maisha yangu yote Ashraf, nakwambia. Ni vitu gani? Ashraf, ni vitu gani? Ni nini umefanyia mwenzako lakini Ashraf, Ashraf nakuchukia, naona kuchukia.
Asante. Asante.
Niache. Bashar, ulivyo mbaya,
Ashanti, please.
Asante.
sura yako mbaya, ndio una
Yeah.
Asante.
roho mbaya, una roho mbaya, una roho mbaya, jinsi ulivyo mbaya.
Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Una roho mbaya Ashraf, rafiki yako ni mbaya, wote ni watu wabaya na watu.
Mama, sawa.
Una roho mbaya.
Asilolijua sawa sawa na usiku wa giza.
Amanda niache.
Asante.
Ashanti, angalia unavyopiga fujo.
Mwambie.
Amanda niache.
Asante.
Please, Ashanti.
Acha kubaki unajipepesua pepesua. Unabaki unanyonganyonga kama kambale kwenye tope. Tulia. Wanakwenda wewe. Hivi unabaki unajiowesesha hapo, unajua ni kitu gani ambacho kinataka kuendelea? Ndio huyo hapa nimemleta. Asante. Mwambie ukweli.
Kweli gani?
Aache kubaki anajisumbua.
Twapeleka roho yako mbaya, mkatili wewe.
Mwambie.
Mwanaume gani, mwanadamu gani wewe?
Asante.
Nini? Anaambia nini?
Eleza ukweli.
Stop now!
You. Kana mimi ni mbaya tena mchafu wa kimoyo, mwili hadi kihisia.
Sio kitu cha kuambia. Sio sifa.
Nitakuvuruga. Mwambie.
Ashanti, calm down please. Calm down. Calm down. Sio muda kugombana Ashanti. Na huyu ambaye nataka kuambia ni ukweli wa moyo wangu. Hawa pia wakiwa mashahidi. I swear. Wallahi. Nikwambie ukweli wa moyo wangu.
Mwambie.
Yes.
Mwambie. Yeah. Nakuamini sana. Ndio maana huko mwanaume mwambie.
Ashanti, ndio ukweli wa nafsi yangu. Kama jinsi ulivyokuwa ukweli nabii wetu aliokuja nao, kama jinsi ulivyokuwa ukweli wa kitabu chetu kitukufu. Asante. Milima ikutane, mbingu ishuke, ardhi ipande, bahari igeuke moshi, wazima wageuke wafu, wafu wafufuke, hata walikate shingo langu waniue. I swear, I love you. Love you, love you.
I love you too. I love you too. I love you too. I love you. I love you.
I love you. I love you. I love